Nilikuwa nataka nitoe baadhi ya ufafanuzi baadhi ya mambo ambayo yanajitokeza ambayo sijui wenzetu wamepiga hela, lakini tunamuona yule dada wa Marekani yule ambaye amekana taifa lake, lakini anajaribu kutengeneza kila mazingira wa Tanzania wapigane. Yaani maana yake Mange ameanza muda mrefu Watanzania wapigane, Watanzania wapigane, lakini imeshindikana. Lakini mimi namuuliza, kama Mange angekuwa mwanaharakati kweli, kama Mange angekuwa mwanaharakati kweli, kwa sababu huu wanaharakati wake bado na udauti, ni wanaharakati gani wa kutaka nchi moja tu ipigane? Yani sijui Tanzania ilimfanyaje. Yawezekana ile hasira ya baba yake kulawitiwa mbele yake, narudia, yawezekana Mange ile hasira ya baba yake kulawitiwa mbele yake, ile hasira amechukua na weka Watanzania wote walimlawiti baba yake, na ndio maana yeye amekana nchi, amechukua uraia kule Marekani, sasa ameamua kutukana. Lakini juzi imetoka ripoti ya Epstein, meiona? Meona ripoti ya Epstein imetoa kashfa za ngono. Yule Epstein mwenyewe baadaye alijinyonga kule gerezani, lakini ile ripoti imetoka imemwonyesha paka kiongozi mkuu wa nchi ile ambaye ni Trump. Lakini Mange Kimambi hata siku moja kama anajiita mwanaharakati hatujawahi kuona anakemea ile ripoti ambayo imechafua viongozi wengi sana wa taifa la Marekani. Viongozi wa taifa wa Marekani wamejihusisha na ngono zembe za hovyo kabisa. Someni ile ripoti. Kwa hiyo hatujawahi, kama Mange angekuwa mwanaharakati kweli, kama angekuwa haichukii Tanzania, basi tungeona anaizungumza ile ripoti ya Epstein, kwa sababu ripoti imeeleza madudu makubwa sana ya Marekani. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba lazima tuanze kupima akili ya Mange. Ni akili kwa sababu baba yake alilawitiwa mbele yake na amewachukia Watanzania wote, au ni akili ya kawaida? Mimi sijui. Lakini vile vile Palestina imepigwa hapa. Marekani inajihusisha, Palestina imetandikwa vibaya mno, watu wameuana. Nenda sasa hivi Marekani amemtoa rais wa Venezuela, sijui amemchukua tu, ameenda kwenye taifa lingine, baba wa demokrasia amemchukua tu, amempeleka huko. Sasa hivi wanataka kuipiga Irani, kama dunia nzima inashuhudia. Yaani sasa hivi vita inayotengenezwa mgogoro kwa ajili ya kuiba mafuta ya watu ni mgogoro wa Irani. Sasa Venezuela wameshaweza kwa wataweka pipe zao za mafuta, sasa wanaenda Irani. Lakini hayo yote yanatokea Marekani, ripoti za Epstein, Irani inataka kupigwa, Palestina imepigwa, nani Venezuela, vita inatengenezwa na, lakini Mange Kimambi hajawahi kuongea hata siku moja. Yeye muda wote kutwa akilala asubuhi, akiamka jioni ni taifa la Tanzania. Sasa ndio maana nawauliza waandishi wa habari, mwendeni mkamwambie Mange kama taifa la Tanzania lilimkosea tu pale ambapo baba yake alilawitiwa mbele yake, sawa, aseme ili Watanzania waelewe. Lakini Watanzania wenyewe wengi, majority, mkitaka kujua kwamba Watanzania wana upendo na serikali yao, angalia kuna waziri mkuu anatembea huko mikoani, si mnamuona anatembea huko mikoani, watu wanajazana, wanaenda kuzungumza. Tungekuwa tuna shida nchi hii, watu wasingejazana. Nenda mataifa ambayo yamevurugwa, watu wasingejazana. Nenda DRC Congo, kama kuna sehemu mtu ataita mkutano wa hadhara azungumze. Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, kijana kiongozi, mnamuona anapasua anga. Ameshatoka mikoa ya Singida hapa, ametembea sasa hivi yuko Kigoma kule. Watu wanajazana kwenye mikutano yake. Yupo vijana wengi, ukienda UVCCM wanatembea, watu wanajazana. Hii ndio inakudhihirishia kwamba Watanzania bado wana imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wana imani na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa Mange Kimambi yeye angeibuka akawaambia Watanzania, mliniuzi mlivyomlawiti baba yangu mbele yangu, lakini angekuwa kweli ni mwanaharakati serious, angezungumzia mauaji yanayotokea Goma na Bukavu, Angezungumzia mauaji yanatokea Sudani, angezungumzia mauaji yanatokea Somalia, angezungumzia mauaji yanatokea Palestine, angezungumzia ripoti ya Epstein, angezungumzia mauaji yanayotokea Marekani pale tunaona watu wanapigwa risasi, angezungumzia rais wao kwenda kuchukua watu, rais wa nchi nyingine, angezungumzia hii vita ambayo inataka kuanzishwa, vita ya ajabu kabisa, vita ya Irani, lakini amenyamaza kimya. Ni kwa sababu yeye ana hasira kubwa na Watanzania. Na sasa hivi Watanzania, ndio maana mkipita kwenye peji zake sio kama zamani. Sasa hivi wanasema tunalichukia hili mama, tunalichukia hili jinga, tunalichukia hili changudoa. Yani Mange Kimambi sasa hivi anatukanwa hata ako kamalaya kachafu aka Japani akanakojiuza. Na kenyewe sasa hivi unaona wanakatukana. Zamani walikuwa wakiandika watu wanaona ni watu. Sasa baada ya hii issue iliyotokea hii kuhamasisha watu wakaumizwa Watanzania siku mbili tu, Watanzania wakasema ehe, kumbe ndio hivi. Je, tungekuwa Goma na Bukavu tungekuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, nilichotaka nigusie leo kuhusu Mange, Mange sio mwanaharakati, Mange ni tapeli kama matapeli wengine, na ndio maana yeye anaichukia Tanzania, nafikiri kwa sababu ya ulawiti ule uliotokea kwa baba yake. Lakini angekuwa in reality ni mwanaharakati, basi angezungumzia haya mauaji yanayotokea nchi jirani za DRC Congo, Sudani, Somalia, lakini vile vile na Rais Trump anapotaka kumpiga Muirani, sijui ni kwa nini, lakini na Palestina. Kwa hiyo mwisho wa siku nitaka tuzungumza hayo masuala. Baada ya kusema, nasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Unadhani haya ambayo anaongea Mange wakina Maria Sarungi, unadhani kwa nini ni chuki dhidi ya Tanzania ama kuna ukweli ambao pengine viongozi hawataki kuchukua kutoka kwao?
Na ndio maana ukiangalia wanaozungumza wote hao watatu uliowataja sio raia wa Tanzania. Moja, ila walikuwa wazawa hapa lakini sio raia wa Tanzania. Moja, Mange Kimambi ameshachukua uraia wa Marekani, sio raia wa hapa na hawezi kuja nchini hapa, atafia huko huko, atazikwa huko huko. Hata yeye mwenyewe mnamsikia mara nyingi anazungumza kwamba hawezi kuja kwenye nchi kama hii. Lakini vile vile Rachel Dangwa ameshapata madanga yake kule Japan, yeye ni kachafu chafu kale, mnakaona hata maneno yake. Na kenyewe kamesha ukana uraia wa Tanzania, sio ka Tanzania, ni kajinga tu kamoja kana bwabwaja mitandaoni. Lakini Maria Sarungi ni tofauti na Rachel na mwenzake. Maria Sarungi yeye mama yake ndiye anajua ni amezaliwa na nani, kwa sababu yeye yawezekana hajazaliwa hata na Mtanzania. Na ndo maana mama yake Maria Sarungi ni mzungu, unajua? Na ndo maana baba yake Maria Sarungi alipofariki dunia, baba yako mzazi hakuja kuzika. Baba yake mzazi, yeye si yuko Nairobi. Nairobi kwenda Tarime pale nyumbani kwa mzee Sarungi ni jirani. Yaani pale unatembea hata kwa pikipiki. Nyie hamjakaa mkoa wa Mara. Yaani ukienda Tarime na Kenya ni pua na mdomo. Maana yake hata kwa pikipiki unaenda. Maria Sarungi ameshindwa kwenda kumzika baba yake anaita mzazi. Kwa hiyo jina la Sarungi tunatakiwa tuliondoe. Mama yake amwambie jina la baba yake. Afadhali Mange Kimambi tunakubali, Rachel Dangwa tunakubali, kale ka mtu ka Bukoba sijui Mwanza huko tunakubali, lakini Maria Sarungi ili jina la Sarungi aliondoe, kwa sababu ili jina hili inaonekana analitumia vibaya. Tunaomba tuwaambie mamlaka, futeni jina la Maria, lisiwe Maria Sarungi, aitwe Maria baba yake huyo ambaye ni alizaa na mama yake. Ukitaka kuona mtoto ameshindwa kuja kumzika baba yake, huyo sio mtoto, huyo ni muhuni kama wahuni wenzao. Lakini mwisho wa siku hao wote watatu wanaichukia Tanzania, lakini Tanzania itaendelea kuwa salama na Mwenyezi Mungu ataendelea kuibariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.